Kwa jina naitwa Mwalimu Seti Rabani Mwakalasia, ni mwalimu wa shule ya sekondari ya Ikungi, pia ni mjumbe katika kamati ya maandalizi ya Elimu Cup kama alivyodesign Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Ikungi Mheshimiwa Jumanne Mtaturu kwa kuanzisha ligi maalum ambayo itakuwa ina lengo la kufungua mfuko wa elimu wa wilaya. Kama unavyoona, uwanja huu ndo uwanja wa maandalizi, upo katika maandalizi ambao ligi hiyo itazinduliwa rasmi tarehe 19 siku ya Jumamosi mwezi wa 8 mwaka huu. Gemu zitakazochezwa ni gemu ya madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Ikungi pamoja na madiwani wa manispaa, lakini pia kutakuwa kuna gemu kubwa sana kati ya vijana wa Ikungi United Sports Club na vijana kutoka Puma. Hapa ni maandalizi ya mwisho yanaelekea kutengeneza uwanja kwa ajili ya kupokea ugeni mzito utakao kuwepo siku hiyo na pamoja kwa ajili ya maandalizi ya game ya siku hiyo. Michezo itakuwa mizuri. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya anawaalika wananchi wote wa Singida, wananchi wote wa Ikungi kuja kushiriki uzinduzi huo. Wakati uwanja unaendelea na matengenezo, sasa tuelekee katika timu ya Ikungi United Sports Club ambayo iko kwa ajili ya maandalizi kabambe ya kushiriki mchezo huo na ligi kwa ujumla, ambao wenyewe wamepisha uwanja huu uendelee na michezo, uendelee na maandalizi, lakini wenyewe wamehamia kwenye uwanja wa shule ya msingi kwa ajili ya kufanya training ndogo ndogo kwa ajili ya game ya Jumamosi ambayo itaanza muda wa saa 10. Naomba nikupeleke moja kwa moja ambako mazoezi yanafanyika katika uwanja wa shule ya msingi Ikungi. Karibu sana.
Kwa majina anaitwa Lazaro John Francis, ni captain wa timu ya Ikungi United Sports Club. Mbele yetu tunajiandaa na ligi ya Elimu Cup iliyoandaliwa na DC mkuu wa wilaya, na sisi nadhani kama wenyeji hapa ndio nyumbani. Michuano nadhani inategemea kuanza ni siku ya Jumamosi, tutafungua tukicheza na Puma. Tumejiandaa vema. Kufuatia ligi hii nadhani ndio itakuwa chachu na motisha kwa Singida, hasa tukionyeshwa na timu ya Singida United kama ni klabu iliyoonyesha njia, basi na sisi kwenye njia hiyo hiyo ndio tunahitaji kupita. Naweza nikasema vipaji vipo, vipaji vipo, watu waje tu waone ligi itavyokuwa na hamasa, imeandaliwa. Yani kiujumla ligi itakuwa ni ya msisimko sana.
Kwa majina naitwa Dani Bartholomeo Ayubu, ni mwalimu wa soka na ni kocha pia wa timu hii hapa Ikungi United Sports Club. Kama unavyoona tunaendelea na mazoezi, tunajiandaa kwa ajili ya ligi ambayo iko mbele yetu, tunaifungua itakayofunguliwa Jumamosi tarehe 19, ni ligi ya Ikungi Elimu Cup 2017 iliyoandaliwa na mkuu wa wilaya. Mimi pamoja na kikosi changu kama unavyokiona mwenyewe tumejipanga vizuri. Na ninachukulia hii hapa kama pitio kwa ajili ya kuiandaa timu yangu, na mwezi mmoja sasa hizi kuiandaa tangu nimeanza kuinoa timu hii, lengo langu ni kubwa kuipeleka timu mbali. Kwa kama nilivyoanza hivi, nategemea kwamba hili pitio litanisaidia kukutana timu mbalimbali zilizojipanga ili niweze kufikisha lengo ninalotaka. Lengo nahitaji Ikungi pia iweze kusifika katika ramani ya soka. Tumeona majirani zetu ambao ni wa Singida United wamepanda, tunahitajika pia kusogea mbele. Nikiwa kama mwalimu nimejipanga vizuri na jopo langu hili hapa ili tuweze kufikisha timu mbali. Kama unavyoona ni vijana watupu wamejipanga vizuri na nina uhakika kwamba tunaweza. Kwa timu za Ikungi kuna timu kama nne ambazo naona zina ushindani mzuri na zimejitahidi kufanya usajili mzuri. Kuna timu ya Rift Valley ambayo inapatikana Bonde la Ufa kule Rift Valley, kidogo wanajitahidi. Kuna timu kutoka Isuna inaitwa Nkuhi Sports Club wanajitahidi. Kuna timu kutoka Puma wanajitahidi. Pia kuna timu kutoka tarafa ya Sepuka inaitwa Irisia, ni timu pia nzuri na nimejaribu kuwafuatilia, ni timu nzuri. Lakini pia wasitarajie kwamba watakuta mteremko, watakutana na ushindani kutoka katika makao makuu ya wilaya. Tumejipanga kama watoto wa mkuu wa wilaya, tuko vizuri.
Kila la heri.
Asante sana. Sawa.